Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Moja kwa moja kwa mbinu hii tutarajie mvua ya magoli jioni hii ya leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kuna mbinu moja chafu ambayo kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems ambayo kimsingi inaweza kuwatoa jasho UD do Songo mapema tu siku ya leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jioni hii ya leo. Ndiyo nimemfuatilia mechi zake nyingi hasa za pre-season wakati akina John Bocco walipoitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kujiandaa na mechi za kufuzu fainali za CHAN, nikagundua akili nzuri ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems. Kocha huyo ambaye Haji Manara hupenda kumwita profesa alionyesha ni namna gani anaweza kutumia viungo kama sehemu ya mauaji kwa timu pinzani. Mpaka kambi ya South Africa inaisha, viungo wa klabu ya soka ya Simba walikuwa waishatupia mabao, tukianzia na Fraga, Chama, Shiboub na Kahata, huku ambaye alikuwa kaishatoa asisti Kahata ambayo Meddie Kagere alifunga bao. Nikashangaa ni namna gani Meddie Kagere ambaye aliscore kawaida kabisa kwenye pre-season matches akaja kufunga hat-trick taifa siku ya Simba Day. Nikajiuliza, ina maana wale viungo kweli hawakuweza kufunga mbali na mashuti kama matano ya Shiboub, sikuziona fujo za viungo wengine wasumbufu au kimtoa Deo Kanda aliyewaka vibaya siku hiyo. Lakini ilipofika gemu ya ngao ya jamii kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Azam FC, ndo nikakuna kichwa nikagundua mbinu kali sana za Mbelgiji Patrick Aussems kupitia viungo wake. Ukweli ni kwamba kocha huyo mkuu wa klabu ya soka ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems anajua kuondoa na kucheza na gemu. Kuondoka kwa Okwi kumeleta mapungufu fulani kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba, lakini mbaya zaidi Henry Kwi alikuwa na majeruhi huku John Bocco akiwa amecheza mechi nyingi kutoka klabu bingwa msimu ulioisha Africa Cup of Nations, TPL, CHAN na kadhalika. Jamaa akaamua kufanya kama yana kuwaruhusu viungo wake wafungwe. Dilunga alipiga mashuti, Shiboub alifunga mashuti na kupiga mashuti kadhaa na kichwa hadi sio poa. Lakini Clatous Chota Chama, Kahata nao walijaribu kufunga mpaka dakika 90 za mchezo zinakamilika. Nilishuhudia Azam ikishushiwa kipigo cha mbwa koko cha bao 4-2 cha kufurahisha. Hakuna mshambuliaji yeyote aliyefunga siku hiyo. Tafsiri yake ni nini? Simba Sport Club ina uwezo wa kushinda bila striker halisi pale mbele, lakini kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems alijua fika kwamba Azam FC walijipanga vyema kumzuia Meddie Kagere na mwenzake John Bocco. Maamuzi ya kuwatumia viungo wake vizuri yaliamua ule mchezo mgumu. Naamini kama kocha huyu atawaruhusu viungo wake wote wacheze kwa kutafuta mabao, tutarajie mvua kubwa kabisa ya mabao jioni hii ya leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mechi hizi kubwa sana barani Afrika, katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Simba kutoka jijini Dar es Salaam Tanzania dhidi ya UD do Songo.